Kesho panapo sahihi, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajiria wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo amen.
Asante. Naweza komea pale.
Amen.
Asante. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako jioni ya leo. Naomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema ukaweze kutufundisha neno hili, ukalilete neno hili kwa njia ya ufasaha, njia ya urahisi na njia yenye kueleweka. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninatangaza ya kwamba leo hii ukajidhihirishe, ukamtukuze Mungu Baba, ukamtukuze Kristo, ili yote ikaweze kulete utukufu na heshima kwa jina lako. Najitisha chini ya mamlaka yako jioni ya leo, nikiomba Bwana ukanitumie nikiwa chombo mikononi mwako kuweza kuwa baraka kwa watu hawa dhamana ambao umewalete katika nyumba yako kutafuta uso wako. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amina yenye imeokoka.
Amen.
Amen. Hallelujah. Tunaweza keti uweponi mwake Mungu katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo Mungu anayatenda katika bara letu la Afrika, na nina uhakika ya kwamba katika msimu huu hakuna taifa lolote katika bara hili la Afrika ambalo likiwa sensitive kwa kile ambacho Mungu anasema litaweza kuepuka kile ambacho Mungu angekusudia kutenda katika kila nchi, katika kila mji na katika kila kijiji. Mtu aseme amen. Ninaamini ya kwamba katika muondoko huu wa uvivio, bara letu la Afrika linaenda kuplay a very big role. Maana tukiangalia na tukitazama kanisa lililoko Uropa, kanisa lililoko Marekani, kanisa lililoko sehemu nyingine nyingi za ulimwengu, kule kwenye Injili iliweza kutokea na ikatufikia, kanisa limerudi chini. Afrika, Mungu ametupatia neema na tunaweza tukakutana na tumeanza kuwa na ufunuo fulani ambao Mungu anataka tukaujenge kwa huo ufunuo kwa ajili ya kutimiza kusudi lake la nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo ningependa kusema hivi ya kwamba taifa letu hili la Tanzania tumeliheshimu sana, kwa sababu sasa hivi kule Kenya tukitaka nyimbo nzuri za ibada, nyimbo nzuri za sifa zenye zinaleta utukufu, tunanunua kanda zenu. Nilifikiri nimesema jambo ambalo linafaa mkajivunia.
Amen.
Maana tunapoona waimbaji ambao Mungu amewainua katika taifa hili, ni waimbaji ambao wanapoimba nyimbo, nyimbo hizi zimekuwa za baraka sana kwetu kule, na wanapokuja kule nyimbo zao zinauzwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anakifanya katika taifa hili la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema masikio yetu yakaweze kukua sensitive na macho yetu ya kiroho yakaweze kufunguka, ili tukaweze kujiunganisha na kile ambacho Mungu anakitenda katika majira haya, ili tusije tukapitwa na muda, tusije tukapitwa na majira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Mungu ameweka ndani yangu neno hili ya kwamba tukaje na tuchochee ile nguvu ya kiungu ambayo iko ndani yako ikainuke, ili uweze kuwa mtu tofauti na ukalete tofauti mahala pale ambapo Mungu amekupatia na kwa ile huduma Mungu amekuaminia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tumeanza safari hii siku ya juzi na jana tumeendelea pale. Sina muda wa kuweza kurudia yale niliyoyazungumzia siku ya juzi na jana, lakini niruhusuni niweze kukuletea neno hili ya kwamba ili ukaweze kuactivate nguvu za kiungu, ili nguvu za kiungu ziweze kuamshwa ndani yako, itategemea uamuzi utakaofanya. Activating God's power through courageous and courageous decision. Activating God's divine power through courageous decision. Kuweza kuchochea nguvu za kiungu kupitia uamuzi ambao ni wa kiujasiri ama ya ujasiri. Ni Kiswahili safi hiyo? Ha? Uchochee kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuweza kufanya uamuzi ambao ni wa ujasiri, uamuzi ambao unahatarisha hata maisha yako, uamuzi ambao unaweza mtu akikuangalia hivi akikutazama anashangaa kama umeshikwa na kichaa, kwa sababu ukiamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yako itakuwezesha kuweza kufanya uamuzi ambao ni wa kipekee. Uamuzi huo hauna, wakati mwingine huo uamuzi si popular. Uamuzi huo haitavutia watu wengi sana kuja kwako. Uamuzi huo huendi kawa usikuletee marafiki wengi. Badala ya kuletea marafiki wengi, marafiki wengi wanaweza wakasonga mbali na wewe, kwa sababu huo uamuzi wa Mungu wakati mwingine ni unakuwa ni uamuzi wa kipekee ambao you are able to only stand alone. God's decision, such decisions zinafanya unakaa umesimama peke yako, ya kwamba hakuna mtu anakuelewa, hakuna mtu anajua ni nini unafanya, lakini maadamu umeelewa na umesikia sauti ya Mungu, ukifanya uamuzi huo, huo uamuzi baada ya siku kadhaa, baada ya miaka kadhaa, watu wataweza kuamini ya kwamba kwa kweli haukukuwa na kichaa, lakini ulikuwa umefanya uamuzi ambao ulikuwa ni wa busara, jinsi ambavyo Mungu alivyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uamuzi utaoenda kuufanya, labda katika huo uamuzi, licha ya kwamba ulikuwa ni uamuzi ambao unaonekana ni hauna msimamo, huo uamuzi umebeba wokovu wa mtu fulani, huo uamuzi umebeba baraka ya mtu fulani, huo uamuzi umebeba labda kijiji fulani ambacho Mungu amekuaminia. Lakini inachukua uamuzi wa mtu mmoja. Jina la Bwana litukuzwe sana. Maandiko inasema vipi? Maandiko inasema ya kwamba kuna watu wanne walioketi kwenye lango. Watu hawa walikuwa na condition ambayo ilikuwa ni ngumu, condition iliyowafanya wakatengwa na watu, condition ambayo iliwafanya wakadharauliwa na watu, condition iliyowafanya wakachekelewa na watu, condition ambayo haikuwaruhusu Wakaweze kuwa na ushirikiano wa karibu na watu. Kwa hivyo wakawa wako mahala pale, maana ndugu zao, watu wa jamaa zao waliweza kuwatelekeza. Maana ugonjwa wa ukoma haukukuwa ni ugonjwa ambao ungesongea mtu. Ni ugonjwa ambao ulikuwa ni wa kuaibisha, ni ugonjwa ambao ulikuwa ni wa kutenga mtu na watu. Kwa hivyo wakawa wanaugua ugonjwa wa ukoma. Kila mara huwa ninatoa habari hizi ya kwamba kuna hospitali moja kule Kenya mahali inaitwa Alupe, maeneo ya Busia. Katika ile hospitali zamani zile kulikuwa na watu wenye walikuwa na jaa na ukoma. Ungeingia kwenye hospitali ile ungekutana na mtu ambaye hana vidole za miguu, unakutana na mtu ambaye hana vidole za mkono, unakutana na mtu ambaye sikio moja halipo, pua moja limekuliwa. Unakuta yani watu ambao wako pale walikuja wakarushwa pale na wakatelekezwa na watu wao. Nilipata nafasi ya kuweza kuingia katika hospitali ile siku moja wakati tunafanya uinjilisti. Nikaingia mahala pale, nikakutana na watu ambao wanatamani kuguzwa na kupendwa na watu. Lakini kwa sababu ukoma ni ule ugonjwa ukoma ni ugonjwa wa kuambukiza, inaonekana kwamba hauwezi ruhusiwa kuguza mkono wa ule mtu. Unaona mtu ambaye anatamani aweze kushikwa, aweze kupendwa, lakini huyu mtu amekaa katika kiwango kimoja ambacho hawawezi, hakuna mwenye anaweza kuwafikia. Tukawaangalia kwa umbali, tukawapatia tabasamu kwa umbali, lakini unaona mtu anayejaribu kutembea lakini hana balance. Unaona mikono haina kitu, unaona mtu ambaye hana sikio moja, unaona mtu ambaye hana pua moja. Yaani ugonjwa ule umewaathiri kweli kweli. Ninapoangalia hawa watu, ninawaangalia watu ambao walikuwa wametelekezwa na watu wao, wameketi pale kwenye lango. Lango ni mahali pa kuingilia, tena ni mahali pa kutokea. Wamewekwa pale, lakini kuwekwa pale ilikuwa ni kwamba hakuna mtu anayeweza kuwakaribia. Nataka unifuate kwa makini. Walipokaa pale, siku moja mtumishi wa Mungu Elisha akatoa unabii, maana kulikuwa ni wakati wa njaa. Kulikuwa ni wakati ambao watu walikuwa wanachinja punda wanakula. Kulikuwa ni wakati ambao watu walikuwa wanachinja watoto wanakula. Yaani njaa ambayo ilifanya nchi nzima ikawa na kilio. Mtumishi wa Mungu Elisha akainuka na akasema ya kwamba hii imefika mwisho. Kesho inapofika unga itauzwa katika lango hili kwa shekeli moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweza kutoa huo unabii, akasema kwamba unga itauzwa kwa shekeli moja. Kukakuwa na askari katika lango lile, akasema ya kwamba hata nini kafanyika, hata Mungu kama ni Mungu, hii jambo haliwezi likafanyika. Eliya akamwambia, tafadhali sikiliza, ya kwamba kuona utaona, lakini hautakula kwa hiyo chakula ambacho kitakuwa kwenye mji. Mambo ikaisha pale. Haikujulikana strategy ya Mungu ya kuweza kuleta uokovu na ukombozi kwa taifa itakuwa strategy aina gani. Haikujulikana Mungu atatumia mtu aina gani ili kutimiza neno hili la kiunabii. Lakini wale walipoketi pale penye lango wakajizungumzia. Nazungumza kuhusu activating God's power through decision making, courageous decision making. Walipokuwa wameketi pale wakasema ya kwamba sisi, ujue ya kwamba sisi hatuna mtu wa kutusaidia, ya kwamba sisi tumedharauliwa, sisi tuko hapa, hatuna, tukienda kule kwenye mji watu hawa hawawezi wakatukubali kwa sababu ya hali yetu. Hatukubaliki kuingia kwenye mji, hatukubaliki kuingia pale na kuweza kuwa na mahusiano na watu. Na hapa tulipo tuko hapa na hakuna mtu atakayetuletea chakula tule. Tukikaa hapa tutakufa, lakini tukiondoka twende pale kwenye lango ama kwenye kambi ya Wasiria, Huendi ikawa tunaweza pata msaada kule, na hata kama kule wataamua wakatumalize, basi haidhuru, wacheni tuende kule tukauawe na wale, maana hawa tayari waliotudharau, hawa tayari waliotudunisha, hawa tayari ambao wametuona sisi ni watu bure, hawa ni watu ambao wametuona ya kwamba sisi hatufai, hawa ni watu ambao wametuweka pale tufe. Kwa hivyo hakuna haja tuende pale, wacheni tuende kule ambako hatujulikani, twende kule ambako huenda ikawa watu wale wanaweza kuwa na utu, wakaturehemu, wakatupatia chakula cha kukula. Wacheni twende kule tukapata mahali ambapo labda tunaweza tukafaidika. Ndugu hawa wawili wakashikana na wakaanza safari. Wakaanza safari hatua kwa hatua. Courageous and bold decision. Courageous and bold, yani uamuzi wa ujasiri, uamuzi ambao ni wa kiujasiri. Wakaondoka pale kwenye lango, wakasema ya kwamba tuondoke ili tukaweze kuenenda, kwa sababu tukienda kule huendi kawa Mungu atatukumbuka. Wakaanza safari ya kwenda. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nataka unielewe vizuri. Walipoanza hiyo safari ya kwenda katika ule mji, ukumbuke ya kwamba Mungu hangeweza kufanya jambo lolote pasipo mtu kufanya uamuzi. God can never do anything until there is a man, there is a woman who will rise up and make a bold and a risk decision. Aha. Ili Mungu aweze kumbariki Ibrahimu, Mungu alimwambia Ibrahimu, Ibrahimu, ondoka katika nchi ya Ur ya Wakaldayo, uondoke na uende katika nchi nitakayokutuma. Ili lazimu Ibrahimu achukue uamuzi ambao ni wa kuhatarisha, aondoke, akaanza safari asipojua ni wapi anakoenda, lakini alikuwa na neno la Mungu ambalo alikuwa amelibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Nuhu, Nuhu, ukajenge safina itakayowaokoa watu wote, itakayokuokoa wewe na watu wako, maana nitakuja kuiharibu dunia, nitakuja kuiharibu dunia na gharika. Nuhu akaamua aamini tu Mungu na aanze kujenga safina. Alipojenga ile safina, kuna watu waliomcheka, maana ilionekana kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, ilionekana ni kwamba ni kitu ambacho Mungu hatawahi fanya. Lakini Noa alimwamini Mungu na akaweza kuchukua hatua, licha ya kuchekwa na watu, licha ya kuchekwa na majirani, licha ya kuchekwa na marafiki zake, licha ya kuchekwa na wale ambao walikuwa labda ni ndugu zake ama labda ni wa ukoo wake, licha ya kuchekelewa, Noa akashikilia. Ikawa ni uamuzi ambao ulionekana ni wa kijinga, uamuzi ambao ulionekana kuwa ni hauna mwelekeo, lakini ulikuwa umejawa na mwongozo wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maandiko utakutana na watu ambao walifanya uamuzi ambao ukiutazama unaanza kushtuka, unajiuliza, je, na ikakuwaje ikakuwa hivi? Lakini maadamu walimwamini Mungu, Mungu aliweza kubadilisha huo uamuzi, aliweza kubadilisha hali ya wale watu kupitia ule uamuzi. Nao hawa ndugu wanne hawakusikia Eliya akisema kitu. Kama walisikia sijui, lakini hakuna mahali ambapo neno linatuambia ya kwamba walikuwa na habari ya kile ambacho Eliya alikuwa ametabiri kinakuja kufanyika kwenye mji baada ya siku moja. Lakini wakajawa tu na imani, wakasema tu ya kwamba wacha tutoke. Imani yao ikawaambia ya kwamba tuondoke na tuende katika lango kule ambako kuna chakula, Tuondoke hapa mahali ambapo tumewekwa tuweze kukufa. Na wakaanza ile safari ya kwenda katika ule mji ambao Mungu alikuwa amewaandalia ya kwamba kupitia kwao wakawe watu ambao wataleta wokovu mkubwa katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Why sit here until I die? Kwa nini ukae mpaka huduma yako ife? Kwa nini ukae mahali moja, ukikaa mahali ukilalamika ya kwamba watu wamenifanya hivi, ndugu zangu wamenifanya hivi, dada zangu wamenifanya hivi? Yaani unakaa mahali moja ukilalamika. Mbona ukae mahali moja mpaka huduma ile ambayo Mungu alikuaminia ife ukiangalia? Mbona ukae mahali moja ambao jamii ambao Mungu amekuaminia uweze kuibeba kwa sababu ya kukosa kutii sauti ya Mungu? Unakaa mahala pale unaendelea kulalamika juu ya familia yako, unalalamika juu ya mambo yanayoendelea katika familia yako. Unakaa pale hadi jamii yako iweze kuporomoka, ibaki bila mtu wa kuwaokoa, ila wewe Mungu alikupatia nafasi ya kusimama na kufanya uamuzi utakaoleta wokovu kwa familia yako, itakayoleta wokovu kwa jamii yako. Kwa nini ukae mahali moja ili jamii yako iangamie pasipo kuinuka na kufanya uamuzi utakaoleta wokovu kwa familia yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema ya kwamba why sit here until we die? Mbona nikae mahali moja mpaka huduma yangu ambayo Mungu alinipatia ife? Mbona nikae katika hali moja nikingojea mambo ifanyike? Maandiko inasema kwamba wakasema kwamba we will rise up. Mwambie mwenzako, I'm going to rise up. Mwambie mwenzako nitainuka. Guza mwenzako mwambie nitainuka. Hallelujah. Hii hali ambao niko ndani, sitaruhusu hii hali imalize kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. I will rise up. Somebody say, I will rise up. Mtu aseme nitainuka. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mbona nikae katika hali moja? Kwamba wewe kwa sababu haujasoma hakuna kitu utawahi kuwa katika dunia hii. Wewe umetoka katika jamii maskini, wewe hakuna kitu ambao utakuwa dunia hii. Wewe sijui unakaa mahali gani, hakuna kitu utakuwa katika ulimwengu huu. Wewe sijui umekuwa, watu wamekuweka mahali fulani, mahali ambapo wanajua hautainuka. Lakini nimekuja nikwambie ya kwamba kuna nguvu zinazotenda kazi ndani ya maisha yetu. Hiyo nguvu ikifanya, hiyo nguvu ukiipatia nafasi, itabadilisha hiyo hali yako. Itabadilisha hiyo hali yako. Nimekuja nikwambie, there is divine power that is going to work inside of you. Utakapofanya uamuzi useme enough is enough. Enough is enough. Imetosha na imetosha. Nimekataa kukaa mahali hapa. I will rise up. I will rise up. I will rise up. It is a decision that you alone can make. Ni uamuzi ambao ni wewe peke yake unaweza ukauamua ukafanya. Ni uamuzi ambao wewe mwenyewe lazima ukajiitie kwa mkutano, ukajiambie ya kwamba lazima nifanye uamuzi, lazima nibadilishe hali yangu, lazima hali ya familia yangu ikabadilike, lazima hali ya maisha yangu ibadilike, lazima nione watoto wangu wakibadilika, lazima nione mzee wangu akibadilika. Ni hali ambayo lazima uamue. Hana alikuwa mwanamke ambaye aliugua. Akaugua, akawa na mateso ndani ya moyo wake.
Akashindwa itakuwa nini. Hana akaamua ya kwamba haijalishi kama mume wangu ananipenda, na anasema ya kwamba hata akienda kutoa dhabihu ananitolea zaidi kuliko vile anavyomtolea Penina. Hana akajiamulia akasema ya kwamba I will go into the house of God. Akafanya uamuzi, akajua ya kwamba katika nyumba ya Mungu nitaenda pale, tukutane pale na Mungu, tung'ang'ane na Mungu, tumenyane na Mungu, nione kama Mungu atanikumbuka. Na maandiko inasema year after year, mwaka baada ya mwaka, Hana alikuwa katika nyumba ya Bwana, mwaka baada ya mwaka. Na hiyo nyumba ilikuwa na kuhani. Siku moja Hana akafanya uamuzi, akasema, akatoa maombi yake kuwa maombi ya kawaida, akaongeza dhabihu kwa yale maombi. Akamwambia Mungu, Mungu, mimi sasa ninataka tukubaliane na wewe. Ukinipa mtoto tena unipe mtoto wa kijana. Unipe mtoto kijana. Huyu mtoto mimi I am donating, ninatoa tumbo langu, ninatoa tumbo langu likakubebee mtoto, likakubebee mtu ambaye atakayekuja kutumika katika nyumba yako. Akaamua akasema ya kwamba ninataka nikutolee tumbo, uweke mtoto hapa, nikubebee miezi 9, nikuletee katika hekalu. Mahala hapa nitakapokuletea mimi tutakuwa tumemalizana na wewe. Mungu akasema kwamba we have a deal now. Sisi sasa tuna mkataba na wewe. Mungu akamwambia kwamba tuna mkataba, maana nilikuwa ni hii miaka yote nilikuwa ninangojea uamuzi wa mtu kama wewe. Unaweza ukaingia mahali ukaingia kwa mkataba na Mungu, na huo mkataba, unapoingia katika mkataba na Mungu, hakuna yeyote ambaye anaweza ingilia katikati yako na Mungu. Aya. Nasema unapoingia kwenye mkataba na Mungu, hakuna yeyote yule anayeweza kuingilia katikati yako na Mungu, maana hiyo mkataba inakuwa imeidhinishwa mbinguni. Umeguza moyo wa Mungu, maana Mungu anatafuta a prophet, anatafuta nabii. Mungu anatafuta judge, Mungu anatafuta mtu wa kuokoa Israeli, Mungu anatafuta mtu wa kuamulia mambo ya Israeli, na amekutana na mtu ambaye ako willing kupartner pamoja naye. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia kwa mtu kufanya uamuzi na kwenda katika nyumba ya Bwana usiku na mchana, mwaka baada ya mwingine, mwezi baada ya mwingine, wiki baada ya nyingine, siku baada ya nyingine, mpaka siku ile ambapo Eli alipokuja akakuta Hana anabubujika tu, anabubujika tu, analia, analia mbele za Mungu. Eli akamwangalia katika hali ya Eli, akaona ya kwamba huyu mwanamke ni kama amelewa. Akamwambia, sasa asubuhi na mapema hivi wewe unalewa na unakuja katika nyumba ya Bwana. Akamwambia, your maiden servant hajafanya nini? Hajalewa. Ni uchungu wa moyo. Eli akamwambia, uondoke uende, maana maombi yako imejibiwa. That was the last time. Hiyo ndilikuwa mara ya mwisho Hana kuonekana kwa ile nyumba. Maana aliposikia hilo neno ili, hey, do you know, as much as God had already, walikuwa na deal na Mungu, walikuwa wameingiana na deal na Mungu, it had to take a prophet in the house to speak it, azungumuze ndio itimilike. Ilibidi ya kwamba hata kama angeondoka saa zile alikuwa amemaliza maombi, the miracle would be there. Deal katikati yake na Mungu ingekuweko, lakini haingedhihirishwa mpaka wakati Mungu atumie his earthen vessel, chombo chake cha udongo, chombo chake alichokipaka mafuta. Katika hiyo hali akanenea Hana, na Hana aliposikia neno kutoka kwa ule kuhani aliondoka bila kuuliza swali. Akaondoka akienda kumtafuta Elikana. Akaenda kumtafuta Elikana ako wapi? Na hakumwambia Elikana mambo mengi, alimwambia Elikana kuja twende nyumbani. Wakaenda nyumbani. Walipofika nyumbani walifanya kile walistahili kufanya. Mungu akathibitisha, akahakikisha ya kwamba kile ambacho amemwambia imetimilika. The next time tunamuona Hana akija kanisani, anarudi kanisani akiwa amembeba. Akiwa amembeba Samueli. Samueli ambaye sasa anakuja kuchukua nafasi ya yule kuhani. Samueli ambaye Mungu amemtia mafuta ili aje akawe kuhani, aje awe kuhani, aje awe nabii, aje awe judge over Israel. Tunamuona akimrejesha kwenye hekalu. It takes a decision. Inachukua uamuzi wa kijasiri wewe kuachana na vile watu wanavyozungumza, uachana na vile kina Penina wanasema juu yako, uachana na kile ambacho majirani wanasema juu yako. Maandiko yanasema alikuja kanisani, hata ukakuja hapa asubuhi, ukakuja hapa mchana, ukakuja hapa usiku, ukakuja kuomba, only wewe mwenyewe ndio unajua kile ambacho unataka na Mungu. Siku moja askofu ataingia kwenye lango hili akwambie, dada, na Mungu akutane na mahitaji yako sawa sawa na maombi yako, na utoke mahala hapa ukienda ukiwa umebeba muujiza. Kumbe kile ambacho Mungu ametaka akubebeshe ni kitu kitakacholeta wokovu wa familia nzima. Kumbe kitu ambacho Mungu anataka akubebeshe ni kitu ambacho kitaleta tofauti katika generation yako. Kumbe kitu ambacho Mungu anataka kubebeshe ni kitu ambacho kinaleta wokovu kwa taifa nzima. Kumbe kitu ambacho Mungu anataka kukubebesha ni kitu ambacho kitaleta ukombozi, kitalete hatima ya watu wengi iweze kubadilika kupitia kwa kile ambacho Mungu anataka kukubebesha. Kubali, peana tumbo lako, peana tumbo lako, Mungu aweze kuachilia kitu kitakacholeta wokovu. Peana tumbo lako la kiroho, peana tumbo lako la kiroho ili Mungu aachilie ndani something that will bring change in the lives of many people. Wanaume hawa wakaamua, wakaanza safari. Walipoanza safari, maandiko inasema walipoanza safari, hiyo decision, hiyo uamuzi tu peke yake, Mungu akaactivate divine power. Mungu akaactivate nguvu za kiungu. Wakaanza kutembea. Hao hawajui kile ambacho Mungu anafanya kwenye kambi ya maadui. Hao wanaondoka tu wakienda, wanaondoka tu wakienda, wanaondoka tu wakisaidiana, wakisema ya kwamba unajua sisi tu watu ambao tulikataliwa, lakini Mungu anaweza akatukumbuka tu, wacha tu tuende. Mungu anaweza akatukumbuka, wacha tuende tu. Wanajitia tu moyo wakiendelea na safari, wanajitia tu moyo wakiendelea na safari. Na kumbe Mungu ameactivate nguvu za kiungu, zinaanza kutetemesha kambi ya adui. Kule watu wanasikia magari, wanasikia magari ya farasi, wanasikia mbio, wanasema maadui Israeli wamekodi watu, wamekodi majeshi ili wakuje kutumaliza. Ninaona watu wakianza kukimbia, wanakimbia wakielekea. Maandiko inasema, oh, mtu muoga anakimbia hata wakati ambapo hafukuzwi na yoyote. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wakaanza mbio. Courageous, bold decision. Wakristo, we need to get to that level. Lazima tuinuke katika kiwango hicho cha watu kuanza kufanya uamuzi wa kijasiri.
Hii ufalme si ufalme ya watu waoga. Hii ufalme si ufalme ya watu ambao ni waoga. Hii ni ufalme wa watu walio na ujasiri. Maandiko inasema Mungu akamwambia Joshua wakati Musa ameaga, akamwambia ukuwe hodari, ukuwe na ujasiri, maana Mungu alijua pasipokuwa hodari, pasipokuwa na ujasiri itaathiri huduma hata ikiwa ni kubwa kiasi gani. It will affect your ministry. It will affect how, it doesn't matter how big that ministry can be. Ikiwa utaingiwa na roho ya uoga, utaingiwa na roho ya kutokuwa na ujasiri, ukuwe mtu ambaye ukishutuliwa kidogo hivi umejificha, ukishutuliwa kidogo hivi, mpendwa, for some of us to get to be where we are, imechukua bold and courageous decision, na ndio imechochea nguvu za kiungu zimeanza kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Nilikuambia nilipoanza ya kwamba kuna sacrifices ambazo zimelipwa. Ongea na mtu wa Mungu hapa, atakwambia uamuzi wa kiujasiri, including yeye kuresign kazi. Ana resign kazi ati anakuja kwa huduma. Hajui huduma, hajui kama itakuhuduma itafaulu ama haitafaulu, lakini anaachana na kazi ya serikali. Anaamini ya kwamba Mungu aliyemuita ako na uwezo wa kumsaidia. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa kukuja kwako mahala hapa, kuja kwako mahala hapa is as a result of a bold and courageous decision that was made by one man. Na wewe kuinuka kwako na mtu mwingine, kuna mtu ambaye anangojea kuinuka kwako. Kuna mtu ambaye maisha yake yote Mungu ameiunganisha na uamuzi utakaofanya, ambao ni uamuzi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameuunganisha. As long as you don't make that decision, kuna mtu ataumia. Kuna jamii itateseka maisha yao yote kwa sababu ya wewe kukaa katika mahali ambapo you are not making any decision as pertains to your destiny and your calling. Eh? Aha. Nifafanue. Asante. Nasema hivi ya kwamba kuna mtu ambaye uko mahala hapa, kuna uamuzi ambao usipoufanya, kuna watu ambao Mungu ametegemea, ameweka ndani yao, wanategemea uamuzi wako. Usipofanya huo uamuzi, maisha ya huyo mtu yatakuwa yamening'inia, haina mwelekeo, kwa sababu kubadilika kwake kunangojea ule uamuzi ambao wewe mwenyewe utakaofanya, ili naye ainuke kutokana na uamuzi wako. Maana usipofanya huo uamuzi, huyu mtu hatawahi inuka. Sasa wanaume hao wawili, pasipokuwa ni uamuzi walioufanya, Israeli ingeendelea kukuwa na njaa. Neno la Mungu lingeendelea kuhang mpaka kutokee na mtu ambaye atatii na aweze kusema wacha tuende kwenye kambi ya adui. Tunashukuru Mungu kwa sababu hawa wanaume wanne walifika kiwango ambacho wakasema ya kwamba hatuwezi tukakaa mahala hapa ili tufe, wacheni tukainuke, wacheni tukatembee, tukaende mahali ambapo kuna chakula. Tukipewa chakula ni sawa, tukiuawa pasipo kupewa chakula ni sawa, lakini wacheni tuhatarishe tu maisha yetu tukaweze kwenda katika ile kambi ya Waasiria. Nimekuja nikwambie, Jioni ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba kuna kitu ambacho umebeba, lakini hiyo ambayo umebeba inategemea kuinuka kwako. Lazima uinuke, lazima upige hatua, lazima ufanye uamuzi ya kukataa mahali ambapo umekuwa, useme ya kwamba the devil, you are a liar. Shetani, wewe ni muongo, hautanifinyilia, hautafinyilia kipawa changu, hautafinyilia jamii yangu, hautafinyilia familia yangu. Ninaenda kuinuka, nitainuka nikakuwe mwangaza katika jamii yangu, nikawe mwangaza kwa familia yangu, nikawe mwangaza mahali ninapoishi, nikawe mwangaza mahali ninapoenda. Ninakataa kufinyiliwa. Shetani, wewe ni muongo, umekuja kufinyilia watu wa Mungu, umekuja kufinyilia vipawa, lakini jioni ya leo tunatambua ya kwamba tunazo nguvu zinazoinua watu, tunazo nguvu zinazobadilisha watu, tunazo nguvu zinazofanya wanyonge wakawa jeshi kubwa, inayofanya watu walio wadhaifu wakawa jeshi kubwa. Tumetambua ya kwamba kuna nguvu zinazofanya kazi ndani yetu, zinazobadilisha wale ambao ni vinyonge, wale ambao ni wanyonge wakakuwa watu wajasiri, wale waliodharauliwa wakasimama kwa heshima, wale waliodunishwa wakavalishwa vazi la utukufu. Tumekuja kutangaza ya kwamba we are going to arise, tunaenda kuinuka. Tunakataa hali ya chini, tunakataa kufinyiliwa, tunakataa kufinyiliwa. There is a divine power. Kuna nguvu za kiungu zinazobadilisha watu. Kuna nguvu za kiungu zinazobadilisha watu. Hatuko hapa duniani kwa nguvu zetu. Kuna watu ambao wakikuangalia wanaweza tamaa, wanaweza shangaa, imekuwaje ya kwamba ukakuwa vile ulivyo hivi? Nimekuja nikwambie, this is the last time people will see you in that. Hii ni wakati wa mwisho watu watakuona katika hiyo kiwango. Ikiwa utasikia sauti ya Bwana na ukafanya uamuzi, hiyo kiwango ambacho umekuweko, wacha iwe ndio ya mwisho ya kwamba unaenda kuinuka ili ukazalishe kitu ambacho kitaleta ukombozi na kitaletea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakakaa, wakaanza safari. Walipoingia kwenye mji, wakakuta wale watu wametoroka, wameacha mahema, wameangusha kila kitu, maana walitoka kwa wepesi, walitoka kwa mbio, maana hawakutaka wakamatwe na jeshi. Lakini jeshi kumbe ni jeshi la watu wanne wenye ukoma. Kumbe hili jeshi ni jeshi la huyu mama ambaye labda alifiwa na mume wake na akabaki kuwa a widow, mjane. Kumbe ni huyu mtoto ambaye ni yatima aliyewacha na wazazi na hana mtu wa kumsaidia. Kumbe huyu mtoto Mungu ameweka tu nguvu katika miguu zake, ya kwamba mtoto, hata kama uliachwa ukiwa yatima, hata kama uliachwa ukiwa yatima, that is not the end of your life. Hiyo si mwisho wa maisha yako. Hata kama mama uliachwa na mzee, hiyo si mwisho wa maisha yako. Mungu anaweza akakutia nguvu tena. Mungu anaweza akatia miguu yako nguvu tena. Hali yako inaweza ikabadilika tena. Yaani fanya tu uamuzi ya kwamba maisha yako yanaweza badilika. Mungu anaweza tumia hiyo hali. Mungu ana uwezo wa kutumia hiyo hali. Mungu ana uwezo wa kutumia hiyo hali.
Akaibadilisha hiyo hali ya unyonge wako, akabadilisha hiyo hali ya ukosefu wako, akabadilisha hiyo hali ya umaskini wako, akabadilisha hiyo hali yako ambayo imekutesa, imekurudisha chini, akaitumia kuwa ngazi ya wewe kupanda na kuingia katika hatima yako na kuingiza watoto wako kwenye hatima zao. Mtu aseme haleluya. Sema I will arise. Sema nitainuka. Sema nitainuka. Somee.
Amen. Tasoma Wafalme wa Pili sura ya 7 naanzia mstari wa 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewajiria wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili.
Aha. Wachie tu pale kwanza.
Amen.
Wakaingia katika hema la kwanza, wakapata kuna chakula. Mwambie mwenzako chakula. Chakula. Mwambie mwenzako chakula. Wakapata chakula, maana kule kulikuwa na njaa. Watu walikuwa wanakula punda, wengine wakawa wamekula watoto. Hawa jamaa hata wakikula punda, hawa hawako wanakula hiyo punda, maana yake hakuna mwenye alikuwa anawakumbuka. Hata wakikula ya watoto hakukuwa na mtu anawakumbuka, maana hao walikuwa wametengwa tayari. Sasa Mungu akawapatia kwanza, kitu cha kwanza awapatie chakula kwanza, wakule washibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokula wakashiba, walipogeuka wakakuta kuna nini? Kuna dhahabu. Mwambie mwenzako dhahabu. Nasema uamuzi wa kiungu ina uwezo wa kukuunganisha na utajiri wa kiungu, utajiri wa kiufalme. Unajua kuna wakati ninaheshimu, kuna wakati ambapo tunabarikiwa kupitia kazi ya mikono yetu. And God is faithful, maana ametuambia kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. And so lazima tuweze kufanya kazi katika mikono yetu. Lakini kuna njia zingine ambazo Mungu ameweka, kuna systems zingine ambazo Mungu ameweka katika ufalme huu, ambayo akikuaminia mambo, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutafuta. Kuna watu ambao wanaweza wakakutafuta na wakabariki maisha yako kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ana uwezo wa kuvuta watu kuja upande wako. As we believe in hard work, tunapoamini kwa kazi ya mikono yetu, tunapoamini ya kwamba hivyo ndivyo ambavyo Mungu amekusudia kutubariki, pia the same same God has a way, ako na njia ya kubariki maisha yako pasipo kufanya njia zingine za mikato. He has his own way of commanding a man to bless your life. Tulikuwa tunatarajia karo ya mtoto wetu wa shule hiyo na mama, tukawa tumejaribu mbinu zote, hatuna hiyo karo. Sasa tumekaa pale, si ati sisi ni wazembe, lakini tu yani mambo imeshikamana, hakuna njia. Yani unaangalia unaona sasa Mungu uonekane tu. Nikiwa nimekaa baada ya kuomba na nimeketi mahali ninangojea, kuna dada mmoja akanipigia simu all the way from Nairobi. Mimi sikuwa nimemwambia nina shida ya karo ya shule. Akanipigia simu. Akaniuliza, huyo mtoto wako last born anasomaga wapi?
Nikamwambia mahali anasoma shule fulani mahali fulani. Akasema oh, sawa. Na unalipaga karo pesa ngapi? Nikamwambia hii term karo hii ni pesa hii kiasi fulani. Oh, sawa sawa. Nilitaka tu kujua. Hiyo siku ikaisha. Siku ingine ikaisha. Siku ya kufungua shule inakaribia na hatujapata fedha. Sasa nauliza Mungu, kwani huyu dada alikuwa ananijaribu ama ni nini? Na sikutaka kumpigia simu tena. Siku ingine usiku akaniambia, hebu nitumie hiyo account number ya shule. Nikamtumia account number ya shule. Baada ya dakika 20 nikaona message imeingia kwa simu yangu, inaniambia ya kwamba karo ya mtoto wako shuleni imelipwa yote. Yote. Ya hiyo term ikawa imelipwa. Bwana asifiwe sana. There are many, kuna mambo ambayo inafika wakati ambapo God just comes in. Because umefanya uamuzi wa kumtumikia Mungu, Mungu hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi mwezi jana pia tukawa tuna challenge kubwa ya kifedha. Tukiwa tu katika hiyo hali ya challenge kubwa ya kifedha, nikawa nimekaa ninauliza Mungu, sasa how do we get out of, tutaondokaje katika hali hii? Nikaondoka tu nikaondoka tu nyumbani, nikaenda kwa ofisi ya kanisani. Nikaenda nikakaa kwa kiti. Saa zingine unakaa maombi nakataa. Unajaribu kutafakari, unaona kila kitu huko. Unajua pia wahubiri, we are just human beings. Sisi pia ni watu wa kawaida. Msifikirie sisi watu tunakaa mbinguni tunakuja kuwahubiria kama tumetoka mbinguni. Tunakaaga tu na nyinyi hapa. Amen. Kwa hivyo hata mchungaji anaweza kuwa na changamoto. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekaa pale ninauliza kidogo hivi, nikasikia mtu rafiki yangu mmoja amenipigia simu. Akanipigia simu akaniambia, mchungaji uko wapi? Nikamwambia niko kanisani hapa kwa ofisi. Akaniambia unaweza kuja kunikuta kanisani kwangu hapa. Nikamwambia saa ngapi? Akaniambia hata kama unaweza kuja saa hii, kuja tu. Kaondoka, nikafunga ofisi mara moja, nikaondoka, nikasema wakati mwingine mtu akikuita huwezi jua. Nikaenda, tukaongea, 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 tukaongea. Akaniambia nilitaka tu nikubariki. Akaingia kwa mfuko, akanitolea shilingi 10,000 za Kenya, akanipatia. Nilitoka kwa hiyo ofisi mbio ili asiniita niambie nilikosea. Ili asiniita akiniambia nilikuwa nimekosea, kumbe nilikuwa. Nikaenda nikarudi nyumbani, nina furaha kubwa. Kaambia mama, Mungu ametutembelea. Hey, ni nini? Nikamwambia hivi ndio Mungu anafanyaga. What am I saying? Hawa jamaa wameingia kwenye kambi, wamepata chakula, wamepata dhahabu, wamepata nguo. Nimekuja nikwambie ya kwamba chochote kile ambacho umekuwa ukitamania Mungu akupatie, ninaomba Mungu aachilie. Naomba anga ifunguke, naomba neema ikakushukie. Kila ming'ang'ano ambayo umekuwa nayo ya kifedha, ninaomba kuanzia siku ya leo ukapate mtu wa kukushika mkono. Si kwa sababu wewe ni mzembe, lakini unahitaji tu Mungu ashike wewe mkono, akwambie hii ndio biashara utakaoifanya, nami ninaenda kukupatia fedha za kuanzisha hii biashara. Unahitaji mtu wa kukwambia ya kwamba karo ya mtoto wako wa shule mimi ninaenda kugharamikia. Usikate tamaa, uamuzi uko juu yako.
Amua kumpatia Bwana na umwambie ya kwamba Mungu, here I am in my weak situation, katika hali yangu ya udhaifu, katika hali yangu ya unyonge, Jehova unanijua, badilisha hali yangu. Nimekuja nikutie moyo ya kwamba regardless of your situation, God can you, Mungu anaweza akatumia pasipo kujali hali yako. Mungu ana uwezo wa kutumia hiyo hali na kubadilisha maisha yako ili ukakue mtu wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna watu wanategemea huo uamuzi. Kuna watu ambao Mungu anatamani tu unaposikia hii ujumbe, anatamani tu ukainuke kutoka hali yako, ili Mungu akatumia hiyo hali aibadilishe, ili ya kwamba kuna watu watakaokuja kuning'inia kwenye vazi lako, wataning'inia kwenye vazi lako, wataning'inia kwenye mkono wako, wataning'inia kwenye mkono wako, watasema ukinishika tu nitasimama, ukiniguza tu nitasimama, ukiniambia neno tu moja maisha yangu itabadilika. People are waiting, watu wanakungojea. Maandiko inasema wakaingia kwenye lango, wakaingia pale, wakakuta chakula, wakakuta fedha, mali, wakakuta mali, wakakuta nguo. Wakasema ya kwamba hii mambo ni mzuri sana, hii mambo ni mzuri sana. Yaani Mungu ametukumbuka. Wakaketi wakaficha zingine, wakaficha, wakaona hata hizi vitu tukificha hatutamaliza. Unajua mtu wa ukoma hata kushika fedha labda vidole hakuna, anashika zingine fedha, anafika shika dhahabu, ingine inatoka inaanguka chini, anajaribu kushika chakula. Sasa vitu waliokuwa wanajaribu kukusanya wanaziweka pale, wanajaribu hata kuvaa nguo, wanashindwa hata kuvaa hiyo nguo kwa sababu hiyo nguo ambao wanataka kuivaa, hata mikono ya kuishika hiyo nguo ndio waweze kuivaa hawana. Watahitaji mtu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja nikwambie kuna baraka ambazo Mungu akiachilia juu ya maisha yako, you will need people to come and help you. Utahitaji watu wakusaidie. Utahitaji watu wakuje wakusaidie. Hautajaribu kuficha peke yako. Yaani huwezi ficha. Huwezi ficha Mungu akikutembelea. Mungu akiamua kukuinua, hautaficha kuinuliwa kwako. Kuna watu watakuwa attracted kuja kwako. Wengine utawaendea uambie ya kwamba jameni, kujeni muone, kujeni muone, kujeni muone. Maana wanapokuja wanakuja na wanabarikiwa. Their blessing is attached to your word. Yaani baraka zao zimeunganishwa na neno kutoka kwenye kinywa chako. Njoo, njooni muone. Njooni kwenye kambi, njooni muone kile ambacho Bwana amefanya. I can hear, naweza sikia mtu akisema, akianza kuita watu, njooni mkaone, njooni muone Bwana ametukumbuka, njooni muone udhaifu wangu Mungu ameutumia, ya kwamba ninaweza nikasimama, ninaweza nikaihubiri Injili, ninaweza nikasimama, ninaweza nikatangaza habari njema, ninaweza nikasimama, jamii yangu wanaweza wakaondoka kwenye aibu, ninaweza nikasimama na kutangaza mema. Inua mikono yako, mwambie Jehova, I will arise, nitainuka. Hallelujah, nitainuka. The devil, you are a liar. Shetani, wewe ni mwongo, umefinya watu wa Mungu. Enough is enough. Nimekuja kutangaza imetosha na imetosha. Hatutafinywa tena, hatutagandamizwa tena, hatutahadhilishwa tena. Tumekuja, tumejua ukweli. Kunazo nguvu za kiungu ambazo zinafanya kazi ndani ya wateule. Hizo nguvu tumepewa, hizo nguvu zinatusimamisha, hizo nguvu zitaleta tofauti. We are going to arise. Tutainuka. Nasema tutainuka. Tutainuka. Hatutakaa vile tena.
The devil, mwambie mwenzako shetani ni mwongo. I am rising up. Mwambie shetani ni mwongo, ninainuka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Unajua watu wa Mungu, wacheni niwaambie. Wacheni niwaambie kitu moja. Hii dunia Mungu alisema ya kwamba ametupatia. The world and the fullness thereof, nilisema juzi, ni zake. Na amesema kwamba he has also given this world to the sons of men. Lakini kuna yule ambaye ni adui, ananyemeleaga, anakuja kuiba, anaiba ili ya kwamba ahakikishe ya kwamba the saints who are supposed, wale watakatifu ambao wanastahili kudisplay kingdom wealth. Unajua, imetosha mpendwa. Hatutaenda kubeg katika mikono ya wanasiasa watusaidie kufanya kazi ya huduma. Mungu anaenda kujiinulia millionaires katika nyumba yake. Mungu anaenda kujiinulia billionaires katika nyumba yake. Watu ambao wako na mambo ya kiufalme, wale ambao wanakuwa driven na ufalme, wanakuwa driven na mambo ya ufalme. God anaenda kuachilia utajiri huo mikononi mwa watu wake, ili ya kwamba tukitaka kufanya mkutano kule Zanzibar, tukitaka kufanya mkutano wa injili Zanzibar, hatuna wasiwasi. Tunaweka magari yetu, tunatia magari pa petroli, tuna mabasi zetu za kwenda Zanzibar, tunaondoka mahala hapa, tunaweka mkutano kule pasipo kuitisha pesa kutoka kwa watu wa dunia, na mkutano unafaulu. Hatutakuwa watu ambao ni wa kuombaomba. Mwambie mwenzako, mimi nimekataa kuombaomba. Mwambie mwenzako, mimi unaponiona hivi nimekataa kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo roho lazima tuikatanishe kutoka kanisani. Lazima askofu, lazima hiyo roho iondoke kanisani. We must raise people, tuinue watu ambao Mungu amewabariki. Unaingia kwa nyumba ya askofu, unaingia kwa ofisi ya askofu, unamwambia askofu, hiyo mradi ambao ulikuwa unasema unataka kufanya, ninatoa kiasi fulani, ninatoa milioni 50 ya Tanzania na kuweka hapa, na usinitangaze hata kanisani. Sitaki uniambie, usitangaze. Hiyo kazi weka pale. Sitaki useme ni mimi ndio nimetoa, wewe nibariki tu. Askofu anakuwekelea mikono, anatangaza baraka. Unatoka mahala pale unakutana na tenda ya milioni 500. Unakutana na tenda ya milioni 1. Unakutana na hiyo tenda. Unakuja unamwambia askofu, ile maombi ulioniombea siku nilikuwa hapa, Mungu ameniinua, Mungu ameniinua. Ni nini ambao unataka tufanye kanisani? Una mradi gani ambao unataka nisimamie? Askofu anakuambia, unaona lile kanisa tulio nayo upande ule, nimeona yule mchungaji ameng'ang'ana sana kujenga, hata mabati peke yake hana. Anamwambia sasa twende na wewe kule. Anaenda kule, anasema hiyo askofu, hiyo sasa umemaliza, wewe rudi ofisini, niachie hiyo mradi. Siku yenye askofu anaenda kule, anapewa funguo za kuweza kufungua kanisa na kudedicate kanisa lenye mtu mmoja amesimama ameinua kwa utukufu wa Mungu na hataki ajulikane. Na huyo si elder, si chairlady kanisani, ni mtu tu ndani yenu ambaye Mungu anaenda kuinua. Hallelujah. But there must be a man ambaye atafanya uamuzi. Haitatokea tu kama kitu cha kawaida.
Haitakuja tu kwa sababu imejitokeza. Kuna mtu lazima Mungu atagusa maisha yake. Nataka tuweze kuinuka na tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. I feel that God is about to do. Kuna kitu ambacho Mungu angependa kubadilisha hapa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaamini ya kwamba kuanzia siku ya leo ya kwamba neema kubwa inaenda kushuka. Umekuwa kwenye bonde la uamuzi. Umekuwa kwenye bonde la uamuzi. Unashangaa, Mungu, imekuwaje mambo haya yamekuwa hivi? Imekuwaje maisha yangu imekuwa hivi? Umekuwa kwenye bonde la uamuzi. Nimekuja nikuambie jioni ya leo ya kwamba Mungu huwa anavutiwa na watu wanaochukua hatua za kiujasiri, hatua za kuweza kuhatarisha maisha yao, hatua ambayo inawaelekeza mahali ambapo Mungu ako, hatua ambayo inakuelekeza kukutana na Mungu. Unasema nitahatarisha, haijalishi itanigharimu nini. Inaweza nigharimu marafiki zangu, inaweza nigharimu hata ndugu zangu, lakini ninajua baada ya mambo haya yote ndugu zangu watakuja, watafanikiwa, watabarikiwa kupitia kwa huo uamuzi. Ninajua kwa kweli kabisa baada ya huu uamuzi marafiki zangu watakimbia ili waje wabarikiwe kupitia kwa huo uamuzi. Unaweza inua sauti yako umwambie Bwana, I am the one, mimi ndiye yule ambaye niliwekwa chini, hali ilikuwa imenikandamiza, lakini ninainuka kutoka kwa hiyo hali. Nilikuwa nimefinyiliwa na hali fulani, lakini hiyo hali ninaikataa. Natangaza siku ya leo, mimi sitaendelea kukaa katika hali ya ugonjwa tena. Adui anaweza akasaka kufinyilia na ugonjwa, akakwambia ya kwamba ugonjwa huu hautapona, ugonjwa huu ni wa jamii yenu, ugonjwa huu ni wa kuambukizana kutoka kwa damu yenye ulizaliwa. Lakini nimekuja nikwambie, unaweza ukainuka, unaweza ukajikatanisha na hiyo mizizi ambayo ni ya kijamii, unaweza ukajikatanisha na hiyo mizizi ambayo ni ya kijamii, hiyo ugonjwa ambayo inataka kufinyilia hatima yako, inataka kufinyilia kile ambacho Jehova angependa kufanya na maisha yako, anakufinyilia. Nimekuja nikutangazie siku ya leo ya kwamba leo hii unaweza ukajikatanisha, unaweza ukafanya uamuzi ya kwamba mchana wa leo Jehova umeniku